Mungu awabariki wana na binti za Mungu popote mlipo. Ni kwa neema yake Mungu sisi kukutana tena kwa mara nyingine, si kwa kile tulichokiishi, si kulingana na mapenzi yetu, bali ni mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nawakaribisha wapendwa, kwa wiki nzima tumekuwa hatujaonana, lakini kwa neema ya Mungu tena tumekutana leo kwa njia ya vyombo vya wazungu kulingana na maendeleo ya sasa hivi. Hata ukiwa mbali, hata ukiwa upo kwenye kona za dunia, una uwezo wa kuniona ukiwa una simu yako ya mkononi, ukiwa una kompyuta, ukiwa una chombo chochote ambacho kinaweza kukupa fursa ya kukutana nami na watu wengine tofauti tofauti. Mungu ashukuriwe sana kwa sababu yeye ndiye anayestahili. Ametupa uzima, ametupa nguvu tulionayo, ametusaidia vitu vingi sana. Basi tusipokuwa wenye shukrani, tutakuwa watu ambao hatuelewi kile ambacho Mungu anafanya kwa ajili yetu. Mungu anakesha kwa ajili yetu. Mungu halali, anakesha, yuko macho kukuzingira wewe, akiwa mbele na nyuma. Anafanya tu ili mradi maisha yako yaende sawa. Anafanya tu ili kile kibaya kisikutokee katika maisha yako. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenye sifa. Alitukomboa katika dhambi, akaja kwa upendo wake, akafa msalabani, akadhalilishwa, akaziakiwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo hii ukiamka, unapolala, ukishindwa kumshukuru Mungu, basi ujue uelewi kile ambacho Mungu alikifanya pale msalabani. Uelewi nguvu ya msamaha wa dhambi, uelewi maumivu, kutukanwa, mizigo aliyopewa ambayo hakustahili kwa ajili yetu. Hayo yote utakuwa wewe uelewi. Lakini nakusihi leo ndugu yangu, ambatana pamoja nami kumwabudu Mungu ili tuweze kutarajia ambayo tumeahidiwa katika kitabu cha unabii, ambacho tumeahidiwa katika neno lake kwamba iko siku wafu watafufuliwa, iko siku tutanyakuliwa. Mungu awabariki sana. Kabla tujaanza, naomba tutafakari neno la Mungu na wimbo au nyimbo za tenzi za rohoni. Tutasikiza moja ama mbili kulingana na muda ili twende kusikiza mahubiri. Karibuni sana.
If you are
Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana.
a team, you've got to try Monday.com. Go to Monday.com and manage all your team's work on a powerful platform that's easy to use.
Karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana wapendwa, karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana. Haleluya, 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 haleluya. Nazo niimbe tena, yetu tenda mbele kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, ne milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
It's 12 hours.
Aoshwaye
Kwa damu
uyatamndo yule hata tiraiye sutonane tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
ataishi ya Yesu Hata sasa
Afurahia. Karibu, karibu mpendwa,
hamu yake mapenzi yale
kaa mkao wa kula chakula cha rohoni.
kwake tukifikiria
Mungu anakupenda sana mpendwa,
kutofarakana.
ndio maana tumekutana leo. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Twende mbele kwa
Mbele kwa jina lake
hata
aje Mwokozi yule,
atatukaribisha
tatukaribisha kwake
tutawale naye
wai ye milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Tunamshukuru Mungu kwa kupata tena neema hii. Basi tumwombe Mungu. Ubarikiwe jina lako uliyetukuka, Bwana wetu Yesu Kristo. Unastahili sifa, ndiyo maana Baba tunakusifu katika muda huu. Baba, wewe ni Mungu ambaye huwezi kufananishwa na miungu wengine. Wewe ni mwanzo na mwisho, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mchungaji mwema. Tunakualika Baba katika ibada hii, uanze pamoja nasi na kumaliza pamoja nasi. Kabla ya yote, tunaomba msamaha wako Baba. Tumetenda mengi ambayo yametufanya kuanguka. Tunaomba utuweke chini ya damu ili uweze kutusafisha maovu yetu. Tunahitaji Baba mwongozo wako uingie ndani ya mioyo yetu. Mimi niwe chombo, lakini nitumie ili niweze kufikisha neno lako kwa wale walengwa, ili wewe uweze kuzishughulikia nafsi zao, maana wokovu unatokana na wewe. Sisi tunafanya kazi ambayo tumetumwa na wewe Baba. Tunafanya kama Bwana Yesu alivyosema, alikuja kutimiza kile ambacho aliagizwa. Na sisi kama Tuliotumwa Baba, tufanye mapenzi yako. Hacha mapenzi yako yafanyike wakati huu, wale walio tayari wapokee. Katika jina lako Bwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Karibuni sana wapendwa. Leo mada yetu ni kulinda ndoa yako na hili, ama linda ndoa yako na hili. Ipo siri wengi hawaijui. Mpendwa, linda ndoa yako na hili ambalo tunakwenda kuliongelea. Ipo siri wengi hawaijui. Tunapozungumzia swala la ndoa, tunaona moja kwa moja kwamba mwanzilishi wa ndoa alikuwa Mungu mkuu. Mwanzilishi wa ndoa alikuwa Mungu ambaye tunayemwabudu leo. Alianzisha ndoa pale Edeni, akamuumba Adamu, lakini baadaye Adamu alihitaji kuwa na msaidizi, akamfanyia msaidizi. Pale ndipo palikuwa mwanzo wa ndoa ya kwanza ambayo wote sisi tunachukulia mfano. Sisi wote tunaangalia ndoa ya kwanza, akina nani walioanza na nani aliyeanzisha. Ambaye aliyefungisha ile ndoa alikuwa ni Mungu peke yake. Mpaka leo mimi na wewe tunaoa ama kuolewa ni kwa sababu kulikuwa ndoa ya kwanza ambayo wote tunachukulia mfano, tunaiga kutoka huko. Mungu akubariki sana wewe uliyekutana na ujumbe wa leo. Huu ni ujumbe wa wakati, huu ni ujumbe wako, kwa sababu usingetoka jana, usingetoka mwaka jana, ulikuwa haupo tayari, usingekutana na ujumbe huu. Lakini kwa sababu Mungu amekupa wakati, kwa sababu Mungu amekuruhusu kukutana na ujumbe huu, tambua kwamba huu ni ujumbe wa wakati na ni ujumbe wa wakati wako. Mungu akubariki sana. Linda ndoa yako na hili, ndugu yangu mpendwa. Ipo siri wengi hawaijui. Tunaona kabisa ndoa ina mambo mengi sana, na tukisema tuongelee mambo yote ya ndoa hatuwezi kuyamaliza. Kwa hiyo tunachukua mamoja na mengine tunayaacha kwa siku nyingine, kwa sababu huwezi kufanya mambo yote kwa siku moja. Labda uwe Mungu, lakini kwa sababu sisi sio Mungu, lazima tufanye vitu kwa wakati fulani na kila kitu na wakati wake, kama neno la Mungu linavyosema. Mungu awabariki sana. Swala la kwanza kabisa katika ndoa tunaona neno upendo. Ndugu zangu, upendo una aina nyingi sana. Upendo, kuna type nyingi za upendo. Kuna upendo wa marafiki, kuna upendo wa mtoto na wazazi, kuna upendo wa ndugu kwa ndugu, na kuna upendo wa mke na mume au mume na mke. Lakini kwa ujumla hilo neno linaitwa upendo. Sasa leo tunazungumzia upendo wa mume na mke. Huo ni upendo ambao tunauzungumzia leo. Ndoa lazima upendo ushamiri, na anayependa zaidi ni mume. Lakini leo tunaongelea pande zote mbili, kwa sababu ndoa haiwi kwa mume tu, ndoa haiwi kwa mke tu, bali ndoa inakuwa kwa pande zote mbili, mwanamke na mwanamume. Hao ndo wanaunganishwa, inakuwa ndoa halali mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Na kualika mpendwa, tusome katika kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5, Waefeso sura ya 5, oh samahani, Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, Akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Mungu akubariki sana wewe uliyefuatilia usomaji wa neno. Biblia inasema kwamba henyi wanaume wapendeni wake zenu. Hapa Biblia inaonyesha jinsi gani mwanaume anavyotakiwa kumpenda mwanamke ama mke wake. Lakini sisi leo tunaongelea pande zote mbili. Kumbuka Biblia inasema kwamba anayetakiwa kupenda ni mwanamume, na hiyo ni amini. Lakini leo nahubiri na pia nashauri kulingana na neno la Mungu. Nahubiri pia nashauri. Mwanamume unatakiwa kumpenda mke wako, kwa sababu wote tunajua kabisa mwanamke hawezi kumwambia mwanamume na kupenda. Kwa dunia tulio nayo na dunia iliyopita, hivyo vitu dunia ya zamani vingekuwa adimu, lakini kwa sababu mmomonyoko wa maadili sasa hivi imekuwa ni kitu cha kawaida. Mwanamke anaweza akamwambia mwanamume na kupenda, na watu wakasema kwamba yule mwanamke ni mjanja, yule mwanamke ni wa kisasa, yule mwanamke anajielewa. Lakini tuangalie mwanzo ilikuwaje. Mwanzo ni kwamba mwanamume ndiye anayeweza kusema anapenda mwanamke, na taratibu zote zinafanyika za kidini au za kikanisa. Watu wanaagizwa kwa mchungaji. Mchungaji anaelezwa kuna binti fulani amependwa na kijana wetu, na ambao wanaenda kufanya hiyo kazi ni wazazi wa upande wa mwanamume. Wanamwambia mchungaji kwamba kuna binti ambaye amependwa tayari na kijana wetu, na tumekuja ili tuweke mambo wazi kwamba yule kijana sisi tumemtuma afanye hivyo, na tayari tunamruhusu afanye hilo kwa sababu umri wake unaruhusu. Hatuko huko. Baada ya taratibu zote ni kwamba mwanamume ndiye anayeamua na anayefanya maamuzi ya upendo. Anampenda mwanamke, na anapompenda mwanamke anampenda katika hali ya kimwili, anampenda katika hali ya macho, anampenda katika hali ya tabia yake, anampenda katika hali ya mienendo yake. Lakini je, Biblia inasemaje kuhusu upendo? Biblia inasema wapendeni wake zenu kama Yesu alivyolipenda kanisa. Unajua, tukisoma maandiko kama gazeti unaweza ukahisi kwamba ni kitu rahisi. Unaweza ukaona kwamba ni usomaji tu. Lakini ukielewa maneno haya kwamba mwanamume ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa, unajua ni kiasi gani au unajua ni mangapi Bwana Yesu alipitia kwa ajili ya kulikomboa kanisa. Alionyesha upendo, alitoa uhai wake, akamwagisha damu yake kwa ajili ya mimi na wewe tupate kuokolewa leo. Sasa upendo kama huo udhirike katika ndoa yako. Mwanamume mpende mke wako. Mwanamume mpende mke wako. Na unapopenda lazima upewe jibu kwamba na wewe na yeye anakupenda. Huwezi kumpenda na kuendelea kumpenda ikiwa wewe upendwi. Mnakubaliana kupendana kwa sababu wewe ulisema nakupenda na yeye akasema nakupenda pia. Lakini anayependa, anayeanza kupenda ni mwanamume. Ndiyo maana Biblia imesema mume mpende mke wako kama Kristo alivyolipenda kanisa. Nakupa mfano. Sisi hatukumpenda Mungu. Sisi tulikuwa waasi.
Sisi ni watu hatukumfahamu Mungu, hatukujua Mungu ni nani, lakini yeye kwa upendo wake alishuka akaja kutukomboa ili mimi na wewe tuwe na tumaini, tuwe na tumaini lenye baraka, tuwe na tumaini ya ufufuo, tuwe na tumaini la unyakuo. Haleluya! Mungu akubariki sana. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika ndoa, kwamba unapompenda mwanamke, unampenda yeye, hana habari na wewe, yeye huwa hajawahi kukuona, lakini wewe unamuona kwa sababu ulimpenda. Kristo alikuona kabla misingi ya dunia, akafanya mpango wa wokovu, ndio maana alikuja kukukomboa. Haleluya! Mungu anakupenda ndugu yangu, Mungu anakupenda. Ndiyo maana unakutana na jumbe kama hizi, si kwa sababu tunataka tuonekane, si kwa sababu hatuna kazi. Kazi tunazo, lakini tunafanya kwa sababu ni kitu ambacho kipo moyoni na kina msukumo, kinasema ongea, kinasema fanya, kwa sababu ni kazi ya Mungu. Fanya kwa sababu umetumwa, fanya kwa sababu utaulizwa siku moja. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mpendo. Hiyo siri watu wengi hawaijui. Walio wengi wakishaoa, alimpenda mke wake kwa njia ya kutamani, baada ya kuona. Unajua siku hizi mambo yamekuwa mengi. Unapoona mwanamke amevaa vizuri, ana maumbile yale unayoyataka wewe, unawaka tamaa. Na unapowaka tamaa unatangaza ndoa moja kwa moja. Kuna watu ambao wana haraka katika maisha, anapoona chombo tu anatangaza moja kwa moja ndoa. Mwisho wa siku, kesho kesho kutwa anaoa, anafanya harusi, ndoa inabarikiwa. Lakini jiulize, ulioa kwa upendo? Hatuowi kwa imani, hatuowi kwa kutamani, hatuowi kwa mazoea, lakini tunaoa kwa upendo. Mungu akubariki sana. Tunaoa kwa upendo, tunaoa kwa upendo. Naomba nisikilize vizuri. Upendo ndio unaokufanya wewe umuoe mke wako, na ili mfanikishe hilo, lazima mke wako ajibu kama kweli na yeye anakupenda. Lakini ambaye ana jukumu hilo katika maisha yote ya kumpenda mwingine zaidi ni mume, kulingana na Biblia. Mke anapenda penda tu, anapenda kwa sababu ameshapendwa. Kwa hiyo yeye anaingizwa katika upendo, lakini anayependa ni mwanamume. Kwa hiyo ndoa ambayo haina upendo, hiyo imekufa, na ni chanzo cha uvunjifu wa ndoa nyingi tunazozishuhudia leo. Wapo wengi hawaijui siri hii. Watu wengi wanaamini upendo ni kusema upendo. Hapa bila upendo wa Mungu, ndugu yangu, huwezi kuishi na mke wako, huwezi kudumu katika upendo, kwa sababu upendo wa nyama wa moyo wa mtu una mipaka. Upendo wa moyo wa mtu una sababu nyingi, una visingizio, una kulipa kisasi, una matamanio. Lakini upendo wa Mungu ni mkamilifu. Kwa hiyo katika ndoa, tunapooa katika misingi ya kimungu, lazima tumshirikishe Mungu ili tuweze kuwa na upendo ambao tumeombwa hapa. Sio upendo wa kawaida. Kumpenda mke wako kama Yesu alivyolipenda kanisa si jambo rahisi, sio kusema na kupenda, sio kutamani, lakini kuna kilindi cha upendo hapo ambacho si upendo wa kawaida, ni upendo wa kiungu. Mungu awabariki sana. Upendo una aina nyingi kama nilivyoeleza. Unaweza ukampenda wazazi, unaweza ukapenda wazazi wako, unaweza ukapenda marafiki, unaweza ukapenda mchungaji, unaweza ukapenda nani na nani.
Lakini kuna upendo huo ambao haufananishwi na upendo mwingine. Ni upendo wa kiungu. Huo upendo una upana ndani yake, una kilindi ndani yake. Utakufanya wewe uweze kujua namna ya kupenda, uweze kujua kwa nini unapenda. Ndiyo maana unakuta ukiwa na upendo wa aina hii, hauangalii maumbile ya mwanamke, hauangalii sura ya mwanamke, unaangalia kile kilicho ndani yake. Je, akipewa upendo huu utaweza kuambatanishwa kwa pamoja na kuelekea mbele? Kwa sababu kuna upendo wa kiungu ambao wengine hawawezi kuupokea. Lakini ikiwa ndani yake unaona vitu adimu ambavyo vinaweza kuambatana na ule upendo, basi huyo ndiye ambaye Mungu alikuchagulia, ndiye ambaye Mungu alikupa kama chombo chema. Mke ni furaha yako, mke ni raha yako, mke ni starehe yako. Mungu akubariki sana. Hapa tunaongelea ndoa. Ndoa imejengwa na watu wawili, hatuongelee upande mmoja. Na tukisema tuyaongelee yote, usiku unaingia. Lakini leo tunaongea machache ili yakusaidie kwa namna moja ama nyingine. Tunaelekea pointi ya pili. Tumeona pointi ya kwanza ni upendo. Hatua ya pili tunaona heshima. Heshima, ndugu zangu, ni kitu cha thamani sana katika ndoa. Kumthamini mwenzio, sio mume tu, bali kuthaminiana. Yaani kujua, yani mtu, kumchukulia mtu kwa nafasi yake. Sijui nielezeje. Kumthamini mtu ni namna unavyomchukulia. Kumthamini mtu, kumheshimu mtu ni namna unavyoona umuhimu wake katika maisha yako. Na ndoa lazima heshima iwepo, kwa sababu usipomheshimu mke wako, usipomthamini mke wako, usipomheshimu mume wako, usipomthamini mume wako, kuna vingi vitavunjika, kuna vingi vitaharibika, na itapelekea ndoa kuharibika. Unajua heshima iko vipi? Nakupa mfano. Kuna wengi tukizungumzia heshima wanashindwa kuelewa. Heshima ni kitu ambacho tunakiongelea, lakini ili uweze kuwa na heshima inatakiwa uelewe nini maana ya heshima. Mume wako ama mke wako sio karatasi. Mke wako ama mume wako sio nguo unayoivaa. Unatakiwa kumweka nafasi ambayo ulivyokuwa nyumbani kwenu ulikuwa unamheshimu baba yako ambaye akiongea kitu unakithamini, unakiheshimu. Na baada ya kuolewa, yale mamlaka ya kukupangia wewe yalihamishwa kwa mume wako. Yalivyohamishwa kwa mume wako, ina maana ile heshima wewe umeenda nayo ukampa mume wako. Haimaanishi kwamba ulivyoitoa kwa wazazi wako kwamba hautowaheshimu wazazi wako. Tambua Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Sio kwamba ukiolewa ndio heshima inaisha. Sijaongea hivyo. Neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako. Ukiolewa wale watabaki kuwa wazazi wako. Kwa hiyo bado ni mama na bado ni baba. Hata ukizaa watoto wangapi, lakini hata wewe una mama na baba, wewe una wazazi. Hata ukiwa na wajukuu leo, lakini tambua hata wewe ulikuwa na wazazi ama unao mpaka sasa. Kwa hiyo waheshimu baba yako na mama yako. Lakini yale mamlaka baba yako aliyechukua akamupa mume wako, unatakiwa leo kumheshimu mume wako.
Unatakiwa leo kumheshimu mke wako, kwa sababu Biblia inasema utaondoka nyumba yenu, nyumba ya baba yako na mama yako, utachukua mke wako na nyie mtakuwa mwili mmoja. Si mwili mmoja tena, si miili miwili, inakuwa kitu kimoja. Mnakuwa sio wawili tena, bali mwili mmoja. Hivyo ndivyo Biblia inavyoongea. Hatuwezi kubishana na neno la Mungu. Mnakuwa mwili mmoja, na huo mwili mmoja unajengwa kwa misingi hii tunayoongelea hapa. Heshima iwepo. Heshima ikiwepo inaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine kuchukuliana kwa mambo ambayo yatatokea, kwa sababu nyie ni binadamu. Binadamu wanapoishi, binadamu sio mkamilifu, kila wakati anaanguka, wakati wowote anaweza kukosea. Lakini heshima ikiwepo, heshima ikiwepo, hata mtu anapokosea bado unaendelea kumheshimu. Hata mtu anapoonekana kwamba ametenda vibaya, lakini bado thamani yake ipo kwako, kwa sababu hicho kitu ulikiri kwamba utaheshimu. Unajua, ndoa ni kama mkataba, na huo mkataba unaisha mpaka mmoja wenu anapokufa, ndio huo mkataba unavunjika. Lakini kama bado mnaishi mkiwa wazima, hakuna ambaye anaweza kuvunja huo mkataba isipokuwa Mungu peke yake. Maana neno la Mungu linasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha. Kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kutenganisha kitu ambacho Mungu alikiunganisha. Lakini leo tunafundisha namna ya kulinda ndoa yako, namna ya kujua siri ambazo zinaweza wewe kukufanya uvunje ndoa yako kwa sababu hukuzitambua. Umeolewa, umeoa, baada ya kufanya tendo hilo umeridhika, una heshima tena katika ndoa yako, una upendo tena katika ndoa yako, unaona mambo yote kawaida. Lakini ukikutana na ujumbe huu utakusaidia kurudi katika njia ya zamani pale ulipopotea, uweze kuanza safari tena, ili Mungu akusaidie uilinde ndoa yako, maana wapo wengi wasiojua siri hii. Tusome Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Mungu akubariki sana mwana na binti ya Mungu. Unajua leo tuna neema sana. Leo sisi ni wenye heri kwa sababu tumekutana na ujumbe ambao tukikaa nyumbani hivi tunausikia, tukiwa hata tunaendesha gari tunausikia, tukiwa makazini tunausikia. Lakini kuna watu walioteseka sana kwa ajili ya ujumbe huu ufike mahali, upenye mahali tofauti duniani. Leo tunayo neema, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa hilo. Lakini neno la Mungu linasema, wewe binti ya Mungu, wewe mwana wa Mungu, heshima isikose katika ndoa yako, heshima iwepo. Biblia inasema mume, muheshimu mke wako. Lakini tambua, leo mimi naongelea pande zote mbili, siongelei upande mmoja.
Maana wewe ukimheshimu mke wako, yeye asipokuwa na heshima kwa namna ya utii, tambua kwamba hiyo ndoa haipo, itavunjika. Na hata unapokuwa unaishi na mke wako na mume wako, usipofanya mambo haya, wewe binti ya Mungu na mwana wa Mungu, ujue hata kile unachokifanya mbele za Mungu, Mungu anakiona ni upuuzi. Anakiona ni upuuzi kwa sababu huamini kile yeye anachokuagiza, huamini kile Mungu anachokuambia, huoni kile Mungu anachokueleza kila kukicha. Unaposoma Biblia, anakupa maneno yake, anakufundisha maneno yake ili uweze kubadilika. Mpendwa, badilika. Bado nafasi unayo, na tena una nafasi nzuri ya kubadilisha maoni yako, ya kubadilisha mwenendo wako ili uweze kuwa sawa na Mungu. Unajua ndoa nyingi zitawapeleka watu kuzimu kwa sababu ya kudharau, ya kukaidi mambo fulani fulani katika ndoa. Na kuna watu wataenda mbinguni kwa sababu ya ndoa, walivyoheshimu kila ambacho kimeelezwa kuhusiana na ndoa. Najua mambo ni mengi ya ndoa, lakini Mungu mwenyewe anajua kila anayejitahidi kufanya kulingana na maagizo ya Mungu. Mungu akubariki sana mpendo. Najua baada ya ujumbe huu utabadilika. Najua baada ya ujumbe huu, naamini Mungu atakusaidia. Usikilize angalau hata dakika 10. Angalau ukipata muda hata yote nzima, utabarikiwa. Mungu atakupa neema yake. Heshima lazima iwepo. Tunatambua kwamba wanawake, Biblia inasema ni viumbe dhaifu. Wanawake ni viumbe dhaifu. Biblia inatambua hilo, sio mimi. Tulivyosoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7 unasema wao ni viumbe dhaifu. Wanaume lazima tuwaheshimu wake zetu, tuwaheshimu wake zetu ili maombi yetu yaweze kupokelewa mbele za Mungu, ili kile tunachokiomba kiweze kujibiwa mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Na swala la tatu, tunaomba msamaha. Tunaona msamaha, samani. Msamaha. Hili ni pointi kubwa. Hii hapa ni hatua kubwa sana katika masuala ya ndoa. Unajua kuomba msamaha ni kitendo cha kujiona kwamba wewe ni mkosaji, wewe ni mwenye hatia, au wewe ni mtuhumiwa. Kitendo kuomba msamaha ni kitendo cha kujielewa kwamba wewe ni mtuhumiwa ama mkosaji ama aliyetenda makosa. Ndipo unafika sehemu unasema hapana, kile kilichotendeka kilienda vibaya. Baada ya kugundua hilo, hatua ya kwanza ya kufanya ni kumuona yule uliyemkosea. Lakini tazama leo, angalia leo, tunaongelea swala la ndoa. Ndoa katika hatua zote tulizopitia, la kwanza upendo, la pili heshima, la tatu tunaona msamaha. Ndoa isiyokuwa na msamaha hiyo haipo, kwa sababu hamwezi kuishi kama malaika, hamwezi kuishi kama watu wasiotenda dhambi. Mwanadamu anaanguka, kuna wakati anaanguka, lakini haimaanishi wewe sio binti ya Mungu ama mwana wa Mungu. Binti ya Mungu ambaye unanisikia leo, mwana wa Mungu ambaye unanisikia leo, huwezi kuishi kama mtakatifu zaidi, lakini anayetutakasa sisi ni Kristo Yesu, baada ya kile alichokitenda, kwa sababu alitupenda bila kustahili, alituchagua bila sisi kuwa na sifa zozote. Kwa hiyo ishi maisha ambayo Mungu anakuelekeza.
Lakini tambua kwamba hakuna mkamilifu. Tutaishi lakini tutakwaruzana huko ndani, tutajibizana, tutaenda tofauti kwa nia moja ama nyingine, kwa namna moja ama nyingine, tutaenda tofauti. Lakini neno la kwanza, jambo la kwanza ni kuelewa kwamba nilikosea. Tunaongelea swala la msamaha. Unapokosea, unapomkosea mwenzio, hapa tuongelei mwanamke au mwanamume, tunaongelea pande zote mbili, kwa sababu mwanamke anaweza akamkosea mwanamume na mwanamume anaweza akamkosea mwanamke. Msamaha lazima udhihirike katika maisha yenu ya ndoa. Ujue bila msamaha ndoa yenu haiwezi kufanya hata miaka miwili, au tuseme hata miezi 6 au miezi 3. Haiwezekani, haiwezi kafika huko, kwa sababu msamaha hakuna. Ina maana anayekosea ahukumiwe. Sasa akihukumiwa, hapo ndoa ipo? Ndoa haipo, ndoa itavunjika. Na siri hizi wachache wanazozijua. Kuna watu akikosea hataki kusema nisamee mke wangu. Kuna mtu akikosea hataki kusema nisamee mume wangu, hataki kushuka, hataki kujifanya kwamba yeye anaweza kukosea. Anajifanya anajua, anajifanya kila kitu yeye anakijua vizuri. Anapopewa ushauri, anaposhauriwa, anapanda juu. Design ya wanaume wa aina hii wapo, design ya wanawake wa aina hii wapo, lakini haibariki. Haibariki kwa sababu sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kwamba panapotokea lolote katika ndoa yenu, mko wawili, kaeni miamalize nyewe wawili, na aliyekosea amuombe mwenziwe msamaha, na baadaye muombe Mungu kwa pamoja, basi hiyo ibada itapokelewa mbele za Mungu. Jueni kwamba haya mambo ni mepesi sana, lakini wengi wanashindwa kuyafanya. Ndiyo maana nimesema ni siri ambazo wengi hawazijui, ni siri ambazo wengi wanazisikia lakini hawazitendi katika ndoa zao. Kumpenda mtu sio rahisi, kumheshimu mtu sio rahisi, na kumsamehe mtu ama kuomba msamaha sio rahisi. Unatakiwa uwe na Kristo ndani yako. Ukimpokea Kristo, mambo haya unaweza kuyatenda kwa usahihi. Na kuomba ndugu yangu, mpokee Kristo. Ukimpokea Kristo, haya mambo tunayosoma leo ni kama masomo ya chekechea, ni mepesi sana. Mungu akubariki. Naomba tusome Wakolosai, muda unaenda haraka haraka. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 13. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo vivyo nanyi. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungo cha ukamilifu. Mungu awabariki sana. Ndugu yangu, dada yangu, Biblia iko wazi kusema kwamba watu, inatambua kwamba binadamu wanaweza wakafikia hatua ya kukoseana, lakini inatushauri kwa maisha mazuri ili tuweze kuishi salama. Inasema kwamba mkichukuliana na kusameheana, Kuchukuliana ni kuangalia huyu ametenda baya, je, mimi ni mkamilifu? Inawezekana na mimi nimemkosea. Inawezekana na mimi niliweza kumkosea siku moja, ama nitamkosea siku moja, kwa sababu hakuna aliye na ukamilifu. Hiyo ndo kuchukuliana. Unaangalia madhaifu yako, unaangalia madhaifu yake, unakuja kuona kwamba yote ni madhaifu, kwa sababu hakuna ambaye ana madhaifu mengi na mwingine ana madhaifu machache. Yale unayoyaona ni machache, ndugu yangu, kwa mwenzako ni makuu. Yale unayoona wewe ni makuu, kwa Mungu anayaona ni mepesi. Kwa hiyo tufurahie kwa sababu Mungu ametupokea, lakini tusifurahi kwa sababu tunajiona sisi ni watakatifu. Hapana, tufurahi kwa sababu tumekubaliwa na Mungu. Hicho ni kibali, kinatosha. Tusifanye kelele kwa sababu tunaweza kuomba, tunaweza kufunga. Hapana, tufurahi kwa sababu Mungu ametupokea, Mungu ametukubalia, Mungu ametupa kibali. Tuwe na tabia ya kusameheana, kwa sababu tukisameheana na sisi tutasamehewa na Mungu. Watu wengi wanadharau, wanaona huyu ni mke wangu, siwezi kumwomba msamaha, huyu ni mume wangu, basi tu yataisha, afu maisha yataendelea. Hapana. Ikitokea kwamba kuna makosa yametokea pande zote mbili, aliyekosea ajishushe aombe msamaha. Aliyekosea ajishushe aombe msamaha. Hayo yatakuwa mapenzi makamilifu ya Mungu, na Mungu awabariki sana. Kwa kumalizia, nisome kitabu cha Waefeso. Waefeso kwa kumalizia, Waefeso sura ya 4 mstari wa 32 inasema hivi: tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyosamehe ninyi. Mungu katika Kristo alitusamehe sisi. Kristo ni neno katika mwili. Alizaliwa kwa nia moja ya ukombozi. Ndiyo maana ya andiko hili. Alikuja kutoka mbinguni, akazaliwa, akasulubishwa, baada ya siku tatu akafufuka, tukapata ondoleo la dhambi, tukapata uhuru, tukapata uzima wa milele, tukapewa tumaini la ufufuo, tukapewa tumaini la kunyakuliwa. Mungu awabariki sana. Ndoa ina